Asiyejua sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hakuna mtume ambaye alofika mbinguni na akapitishwa katika sehemu muhimu huko mbinguni isipokuwa ni Mtume Muhammad peke yake. Leo hakuna mtume ambao utajo wake umenyanyuliwa kuliko ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warafa'na laka dhikrak, tumeunyanyua sisi utajo wako. Hatajwi Mungu isipokuwa atatajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhamma al-ilahu isma an-nabi ila ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhinu ashhadu wa shaqqahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kalikusanya jina lake na jina la mtume. Wakati muadhini anaposema katika mara ya tano, sema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mara ya tano anasema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa utakuta jina la Allah subhanahu wa ta'ala limekusanywa pamoja na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo, jina lake mtume kalitoa katika jina lake Mungu. Nini? Liujillahu, ili apate kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhul arshi mahmud wa hadha Muhammad. Mungu jina lake ni Mahmud. Katika jumla ya majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Mahmud, na mtume jina lake ni Muhammad. Kwa hiyo jina hili Muhammad limetoka katika jina la Mahmud. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mmoja anajua kwamba Mtume sallam sharafu yake ni kubwa sana. Hakuna kiumbe duniani ambacho kitaweza kufikia sharafu ya mtume. Kaifa tarqa ruqiyaka al-anbiya ya samau ma tawalathu sama lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sana minka dunahum wa sana wa innama mathalu sifatika linnasi kama mathala nujum alma. Kaifa tarqa ruqiyaka al-anbiya ya samau ma tawalatha sama. Yani kwa utukufu aliokuwa nao mtume, Shekhe amefika hatua kumwita yeye ni sama, yani daraja lake mtume kama unavyoona sisi kati ya mbingu na ardhi, sisi hatuwezi kuifikia mbingu kabisa kabisa, iko juu zaidi. Na hivyo ndio alivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu yoyote anaweza akamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utukufu. Qad taraqa fi lhusni a'la maqam watanaha fi lmajdi wa ta'ala watanaha fi majdihi wa ta'ala. Kwa hiyo mtume katika ule utukufu wake amekoma, amefika mwisho. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kufikia utukufu aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila mtu anatambua sharafu ya Qur'ani, utukufu wa Qur'ani, kila mtu anajua. Leo sisi tumekuwa umma bora kulikoni umati zote kwa sababu ya Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni mtume bora kulikoni mitume yote iliyopita kwa sababu ya Qur'ani. Leo kwa sharafu ya Qur'ani, ule usiku ambao Qur'ani imeteremka kutoka katika Lauhi Mahfudh ila samai dunia, ule usiku kila unapofika usiku ule, basi wanashuka malaika kwa utukufu wa usiku ule. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa ile sharaf ya Qur'an Basi kila unapofika ule usiku ambao Qur'ani ilishuka katika Lauhi Mahfudh kuja katika uwingu wa duniani, basi katika usiku ule wanashuka malaika katika ardhi.
Aswaliwe Mtume.
Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu chetu, Qur'ani ndiyo dini. Leo mmomonyoko wa maadili yote unayoyaona asili yake kwamba tumeiacha Qur'ani. Qur'ani ndio iliyobeba mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawataka Waislamu waishi hivyo. Dini ni mfumo maalum ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akaushusha kupitia Qur'ani. Kwa hiyo kuikamata Qur'ani ni kuikamata dini, na kuiacha Qur'ani manake umeitupa dini yako. Leo tumetengeneza mifumo ya kuishi na watoto wetu, tumetengeneza mifumo ya kuishi na wake zetu, hatimaye tumefeli. Tumefeli katika malezi, ndio maana imefika hatua mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Lakini pia tumefeli katika ndoa zetu, ndio maana talaka imekuwa kubwa sana, kwa sababu tumeacha ule mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alituteremshia. Lakini tujue tutakuja kuulizwa, wasaufa tusalun, mtaulizwa ile neema ya mtume tulokuleteeni, mlisikiliza amri zake na makatazo yake, mlikuwa mnayatekeleza? Tumekupeni neema kubwa ya Qur'ani. Je, Qur'ani mlikuwa mnafuatiza, mnafanyia kazi maamrisho yake na makatazo yake? Sasa leo hakuna kitu ambacho tunakidharau sisi Waislamu kama Qur'ani. Leo Qur'ani